Kabla ya yote kabisa, naomba tuwe makini sana. Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Peter, ni mwalimu wa chuo cha Essence Driving School. Lakini somo letu la leo tunakagua gari, tunaangalia namna ya kulikagua, kwa sababu huwezi kuitwa dereva aliyakuwa haujui kulikagua nini gari, kwa sababu ili uitwe dereva lazima uweze kukagua gari, ulikagua ndio ukaliendeshe. Sawa. Kwa hapa sisi tunaandana kwa niaba ya kulikagua gari ili twende tukaliendeshe. Sawa jamani, ukaguzi nini maana ukaguzi? Ukaguzi ni ile hali ya kukagua kitu chochote ili kukibaini kipo ni salama au si salama. Sawa jamani? Mfano unapotaka kununua eneo labda la kiwanja, huwezi tu kuambiwa milioni 20 ukatoa milioni 20. Lazima uende site ukafanya nini? Uende ukafanya nini? Ndio maana nikasema muda mrefu sana hapa itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwenye gari sasa, kwenye gari ili ukague gari kuna ukaguzi wa aina mbili. Wa aina ngapi? Wa aina ngapi?
Mbili.
Tunasema wa kisheria na wa kiusalama. Sawa? Sasa wa kisheria ukoje? Wa kiusalama ni ukoje? Naanza na wa kisheria kwa ufupi sana. Wa kisheria ni ule ukaguzi wa kuhakikisha dokumenti zote za gari pamoja na vibali vyote vipo ndani ya gari, na vile ambavyo vinastahili ku expire kuhakikisha havija expire. Sawa jamani? Sasa naposema document mnanifahamu vizuri? Madam, nikisema document umeitika ndio. Maana yake document nini? Yaani vibali. Maana yake nini? Vibali, si ndio? Na nyaraka zingine au tunasema nyaraka. Sawa jamani? Sasa nyaraka za kwenye gari mojawapo ni kama kadi ya gari. Sawa jamani? Lakini nyingine tunasema leseni ya dereva. Sawa? Lakini vibali ni vile vibali vya kulipia, mfano bima, stika wiki kwa usalama. Lazima gari yako uwe imekaguliwa na vehicle inspector. Na itakapokaguliwa akijiridhisha iko salama ni nzima, ndio anakupa ile stika uwe inabandikwa pale. Sawa jamani? Huo ni ukaguzi wa kisheria ambao unatakiwa utambue kama dereva. Tuelewana vizuri madereva? Tuelewana vizuri madereva? Sio kama msikie. Sawa jamani. Bima, kila gari lazima ikate bima. Sababu ya nini? Kwa sababu ya nini jamani? Yani ajali, ili utapotokea ajali yoyote barabarani, ili ile bima ikafanye nini? Ikamlipe. Sasa huo ni ukaguzi wa kisheria katika gari. Wewe dereva unapokagua gari lazima uhakikishe hizo document zipo. Hizo nyaraka zote zipo. Sawa jamani? Tukimaliza hapo tunakuja kwenye ukaguzi wa kiusalama. Kuna nyaraka, je, kuna swali? Tunakuja kwenye ukaguzi wa kiusalama. Ukaguzi wa kiusalama, unapokabidhiwa gari usifike tu kaliendesha. Sawa jamani? Baada ya ukaguzi ule wa kwanza ufahamu, alafu nakuja kwenye huu wa pili ambao ni wa kiusalama, ambao huu ukaguzi ni lazima uhakikishe gari yako unalizunguka. Sawa jamani? Mfano mojawapo unazunguka katika kuangalia mambo mbalimbali. Unalizunguka gari lote kiujumla. Sawa jamani? Unakagua vitu ambavyo vinavyoonekana. Sawa? Kama nini? Moja, tairi kama lina pancha utaona tu kwamba hili tairi lina pancha. Wakati unafanya nini? Unalizunguka. Taa, kama taa imepasuka hii, eza indicator taa kubwa utaona. Si ndio? Lakini utakagua tena nini? Hizi side mirror kama mtu amevunja utaiona. Utakagua nini? Wipers, sababu sasa hivi kuna wizi. Mtu anafika anachomoa wiper na anaondoka nayo. Sawa? Utakagua. Na mikwaruzo mingine kama ipo, ulipaki vizuri, umekuja ndiko kisha gari yako uikute kama ulivyo ipaki. Madereva tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Ukajihakikisha nje ya chombo ni salama, unakagua ndani ya boneti. Ambao ndani ya boneti yetu nini ndio likamata, hili ndio boneti hili. Sawa? Nafikiri tunafahamu wote kulifungua. Kila mwanafunzi ashaelekezwa, si ndio jamani? Tunafungulia pale ndani kwenye chumba cha dereva. Tukishalifungua ile boneti, tunaangalia nini humu? Kuna vitu vifuatavyo tunavyoviangalia. Hapa tutaangalia kiwango cha oili pamoja na ubora wake. Tuelewa vizuri? Tutaangalia hydraulic kama ipo, yani ile ya kulainisha steering. Sawa jamani? Tuelewa vizuri? Kwa hiyo tutaangalia nini? Tutaangalia mafuta ya breki kama yapo. Tutaangalia nini? Tutaangalia maji kwenye rejeta. Lakini hali kadhalika tutaangalia betri pamoja na fan belt, mikanda ya feni. Sawa jamani?
Hayo ndio mambo tutaangalia. Sasa tuangalie moja baada ya jingine. Maji. Maji kuna kifaa kinaitwa rejeta. Hicho ni kifaa cha kuiwekea, cha kuhifadhia maji. Sawa jamani? Ambacho ni kiko wapi? Hichi hapa. Hii ndio rejeta hii. Kila gari ina rejeta. Sawa? Lazima uhakikishe asubuhi unafunua mfuniko unaangalia. Na nitaomba kwamba kwa sababu gari ishatembea tutakuwa tunaoneshea tu afu nataja kazi zake. Sawa jamani, kwa sababu ukifunua tayari imeshachemka, tunakataa ile pressure. Na pia oil hatuwezi kukagua kwa sababu gari ishafanya nini? Lakini nitaonesha kwamba oil ile stick yake tutaangalia tu ile stick, lakini sasa hivi hatuwezi kuona kiwango cha oil kwa sababu gari ishafanya nini? Imeshatembea. Sawa jamani? Sasa maji tunawekea humu kuna hichi kifaa kinaitwa tumesema nini? Rejeta. Sasa ile rejeta ukifungua asubuhi kabisa kabla hujawasha unaifungua. Hapa siwezi kuifungua sababu imeshachemka. Unatakiwa maji uyaone. Kama uyaone unatakiwa uongeze. Maji yanaongezwa humu jamani ni maji ambayo yasiyo ya chumvi. Yasiyo ya chumvi. Kwa nini mwalimu amesema maji yasiyo ya chumvi? Ndio maana hautaki kuweka maji kwenye gari yenye chumvi. Tunaelewa vizuri jamani? So haya maji kazi yake ni nini? Ni kupoza joto la injini kwa kiwango fulani. Sio kwamba ipoe kabisa, hapana. Yaani joto liwe maximum. Sasa huu mfumo wa upozaji inaendaje? Inaenda kwa staili hii. Mnaiona hii hapa hozi. Hii hozi na kuna nyingine ile pale chini, yuko pale chini pale. Baadhi tunaweza tukaiona ile pale ile hozi chini. So hii hozi ya juu inachukua maji kutoka kwenye engine kurudisha kwenye rejeta. Sawa? Ile hozi ya chini inachukua maji kwenye rejeta kuingiza kwenye engine. Sina leo vizuri jamani? Tunaelewa vizuri? Madereva tuko pamoja?